Tresford Limanya Mkama ni mkuu wa operation KMKM Pemba, ambayo inaonekana imebeba karafuu ambazo hizi zilikuwa zimekusudiwa kusafirishwa nje ya nchi. Kitendo hiki kwa kweli ni kitendo ambacho kinaidhoofisha nchi yetu. Hivyo ninawataka wananchi mtoe mashirikiano kwa kutoa habari za watu wachache ambao wanakusudia kuirudisha nchi yetu nyuma. Au hili ili liweze kuchangia pato la nchi yetu kwa ajili ya kukuza uchumi wa nchi, ikiwa pamoja na masuala ya hospitali, masuala ya mashule na hata masuala ya barabara. Yote yanatokana na zao hili. Kwa hiyo ndugu wananchi, muwe na uchungu na nchi yenu. Msikumkemo iko tayari kwa ajili ya kuweza kupokea taarifa hizi na kuweza kudhibiti magendo haya.
Naitwa Nasor Hassan Nasir, ni kamanda wa mamlaka ya kuzuia rushwa na uhujumu wa uchumi, yani ZAECA, mkoa wa Kaskazini Pemba. Tuko hapa katika tukio hili la ukamataji wa tuhuma za kosa au makosa ya magendo ambayo kwamba yanaangukia chini ya sheria mbalimbali ikiwemo chini ya sheria namba 5 ya mwaka 2023, sheria ya kuzuia rushwa na uhujumu wa uchumi. Nikiwa kamanda wa mamlaka ya kuzuia rushwa na uhujumu wa uchumi mkoa wa Kaskazini Pemba, kwanza nitoe shukrani zangu za dhati kwa vyombo vyote vya ulinzi na usalama kwa ushirikiano wao huu wa kufanikisha operesheni hii. Na kwa hatua ya awali, mamlaka ya kuzuia rushwa na uhujumu wa uchumi inasema ipo katika kukusanya ushahidi huu, na mara baada tu ya kukusanya ushahidi kama taratibu zinavyosema, basi tutapeleka jalada kwa ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka ili kwa wale wote wanaotuhumiwa kuchukuliwa hatua. Lakini vile vile nitoe wito kwa wananchi hususan wa mkoa wa Kaskazini Pemba kutupa ushirikiano vyombo vyote vya ulinzi na usalama katika kudhibiti hivi vitendo vya uhujumu wa uchumi, kwani athari yake ni kubwa katika nchi.